Leo nataka nizungumzie faida utakazozipata ukiishi bila mchepuko. Ukiishi wewe na mkeo tu bila kuwa na mke mwingine wa ziada, au ukiwa na mchumba basi usiwe na mchumba mwingine wa ziada. Kama wewe ni mtu ambaye upo na unafahamu uchepuki, basi na kuongezea sana na hamna ambacho unachokikosa kutoka kwa mwenzi wako. Watu wengi wanafikiri kuwa kuna amani au furaha ambayo wataipata endapo wakichepuka. Ukweli ni kwamba kila siku wanazidi kukimbizana na wanawake wapya na hawakipati wanachokipata. Baki njia kuu na wala usipende kuchepuka. Hata kama kuna foleni utafika unakoenda, kwani amani na bila magonjwa. Ukifanya hivyo utafika kwa amani na wala hutapata magonjwa yasiyokuwa ya faida. Zifuatazo ndizo faida za kubaki njia kuu au kubaki wewe na mpenzi wako huyo huyo mmoja uliokuwa nazo. Utapata amani moyoni, daima utakuwa ni mtu wa amani katika maisha yako. Utaepukana na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kukusababishia kama stresi, mawazo na kadhalika. Utakuwa na furaha isiyoelezeka, yani furaha yako ni ya kudumu muda wote kwa kuwa upo njia kuu. Utajiamini zaidi ili wewe mwenyewe utajiona kwamba upo huru. Mke wako atakupenda zaidi, atajua umeacha kuchepuka hata asipomwambia au usipomwambia au asiposikia, yeye ataamini kwamba kweli mume wangu ananipenda. Mkeo au mumeo hana, utasonga mbele kimaendeleo. Utapata muda mwingi wa kuwa na familia yako. Hizi ndizo faida chache ambazo nilizokupatia leo endapo utakuwa unaishi bila mchepuko. Utafurahia tendo la ndoa zaidi. Michepuko haina chochote zaidi ambacho mkeo au mumeo hana. Wote, vyote vina faida kwako, vyote utavipata kwa mkeo. Basi leo nilikuwa nataka nikwambie tu hili kwamba hizi ni faida chache ambazo unaweza kuzipata wewe pindi unapoamua kukaa njia kuu usipokuwa na mchepuko wa aina yoyote. Mchepuko hauna faida zaidi ya kupa mawazo na stresi. Mchepuko lazima utakupa sababu nyingi, hata kama akiumwa kidogo atakwambia tu kwamba amelogwa na mkeo au amelogwa na hawala yako au wewe una mwanamke nje. Hizi ndizo hasara utakazozipata kwa mchepuko. Hakuna faida kubwa kwa mchepuko, kwa maana hata akizaa mtoto kumlea kwake itakuwa ni shida, maana anaweza akakwambia hata mtoto si wako, nawe ukakubaliana nalo au usikubaliane nalo. Sana sana atakupa mawazo kufikiria vile huduma ulivyokuwa unatoa kwa mwanao au kwa huyo mchumba wako au kwa huo mchepuko wako. Ni hasara ni kubwa zaidi kuliko faida utakayoipata. Hiyo ni liability, is not asset. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuambia tu kwamba mchepuko hauna faida yoyote zaidi ya kujipa mawazo, stress na kujiongezea ugumu wa maisha. Kwa sababu unakuta unaweza ukapokea mshahara shilingi 2000, bado utatoa shilingi 1000 nyumbani, shilingi 1000 itabidi umpe yeye, na wewe mwenyewe utabaki kama huna kitu ili uhangaike ujikimu wewe mwenyewe. Basi kwa leo naomba niishie hapa, ila uzingatie mchepuko sio dili na wala hauna faida kwako. Baki njia kuu. Usisahau kusubscribe page yetu ili uendelee kupata darasa zaidi siku na siku. Asanteni.